Ati sisi zote kama Wakenya tumesikitishwa sana na mauaji ya kiholela ambayo imefanywa na serikali haramu ya Kenya Kwanza. Huyu ni kijana chipukizi, miaka 33 na 4 peke yake, ana bibi, ana watoto. Sasa bibi hapa mbaki mjane, watoto wamebaki pale sasa kama mayatima. Hii ni kwa sababu ya risasi ambayo imepigwa na askari bandia ya Bwana Ruto. Damu ya wale watu wote ambao wameuawa na hao askari iko chini ya mkononi ya Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sasa maana wao ndio walitoa amri kwa hao askari. Tena baadaye wakasema kwa madaha na kwa majivuno ya kwamba askari wamefanya kazi nzuri. Kazi ya kuua binadamu haiwezi kuwa kazi nzuri. Huwezi kujivuna Bwana Ruto ati askari yako amefanya kazi nzuri kwa kuua watoto ya watu. Hawa watoto ni wa Kenya, na ni jukumu ya serikali kulinda maisha na hali ya wananchi na mali ya wananchi. Lakini serikali ambayo inaua wananchi ni serikali haramu, na Wakenya wako na haki ya kushutumu serikali kama hiyo. Kwa hivyo sisi tumesema vijana wetu wengi wameuawa na kina mama, wamepigwa risasi kule Kisumu, huko Migori, kule Kisii, kule Busia, hapa Siaya, Homa Bay, Nairobi, Mombasa, kila mahali Wakenya wameuawa. Sasa ni zaidi ya watu 50 tayari ambayo wameuawa katika taifa letu. Tunasema Wakenya wana haki ya kupinga serikali. Wakenya wana haki ya kudai ati gharama maisha iteremshwe. Maana yake Wakenya wanatoa ushuru, na ni jukumu ya serikali kuangalia ya kwamba Wakenya wanaishi maisha ya ustaarabu. Serikali ambayo inanyanyasa wananchi, ambayo inalazimisha Wakenya kupiga ushuru hata kulipo kiasi, sio serikali ya wananchi. Kwa hivyo sisi tumesema yale ambayo yamefanyika ni maneno ya kusikitishwa. Tunasema pole kwa wale ambao wameifiwa, lakini tumesema sisi kama wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea, na tumewapatia wale jamaa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine, tutatoa amri nyingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile nyingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu, lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena. Kwa hivyo mimi nasema poleni sana, poleni sana mama, watoto, tutasaidiana na hawa watu. Mimi nasema tumeona nyumba ya mama hapo, tutasaidiana.
Akitaka kuja mkoa huu kodwa biro Kokon, Western kod Nyanza, lazima apate ruhusa ya baba, lazima apate ruhusa ya baba. Ya pili, lazima apitie immigration yetu because Kenya sasa imetawanyika. Yeye amesema kwamba siwezi kwenda Mount Kenya. Bana yake mimi natembea na baba. Nasema wale watu ambao wanaweka kifuria kwa kichwa ni wazimu kama Wajackoyah. Mer min mare. Baba, kama baba iko hapa, mimi pia nimemwambia iko marisasi yako nayo mbili. Kabla ile haijafikia baba, apige mimi risasi kwanza. Ochua damon yakoko baba. Lakini baba sio baba, huyu mtu ni spirit. Askari napiga risasi, baba nageuka nakuwa nyani. Mpaka askari nakimbia mbio. En spirit mara Raila Odinga, yomo mianka. Okubodi. Jogi yote mtu anaanza piga wewe risasi 19 na kuui. Sasa moko Kosego baba risasi achiel to olokore jachien. Koro kwa hiyo sitaongea mengi baba, tumemaliza ile matanga, tumepitia hapa, iko ingine Asembo, lakini ukitoa amri mimi nitafuata. Asanteni sana.
I want to say the following. Today we are burying David Omondi, who died at the hands of the police in Nairobi. And in this same village in Sinaga, we are going for the second burial also. In this month that passed of July, we lost a total of 41 people. And those who are injured are over 500 all over this country. But the brunt of the deaths are in Siaya. Because of the 41, 12 of them come from Siaya. And today we are burying two. Next Friday, on 11th, we have a prayer session in Bondo for all the others. There are others nursing serious injuries, including a young man from my village called Victor Oreme, who was shot by the police. The bullet is lodged in his lungs to date, and the doctors cannot operate it because if they do, then he will pass on. And I've already presented a petition on his behalf to Parliament, because when a special motion was brought by the Honorable Rosa Buyu, these cowards in the name of the government side took off because they could not face the reality. They did not want to hear the extent of the injuries. But we will keep telling them. We will keep telling them that we are burying David Omondi today. We are burying the rest. Many are nursing injuries, but we will not tire. Amen. You can kill some of us, but you cannot kill all of us. Hallelujah. And therefore, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, in his graciousness, has agreed to have a second round of talk. We want to tell them that come to those talks in good faith and come to them seriously. Because if you lack seriousness, we are prepared to go back. Koso kamano. Kaja komo wacho ni wadok twatimo ang'o? Katinego wate twatimo ang'o? Wadok. Hallelujah. But I want to tell the family, Mar David Omondi, that his death will not be in vain. We've already linked up with the Law Society of Kenya, IMLU, Amnesty, and a group of over 300 lawyers. We are going to sue these people who caused his death. And we are going to sue them everywhere. We'll sue them in Kenya, we'll sue them in Arusha, we'll sue them in Ethiopia, we'll sue them in Geneva and at the ICC. Uyie koso ok uyie? Jomoyie ni koro waluw wach mar tho mar David Omondi, miya lweti ka, miya lweti ka. Donge uyie?
Right Honorable Raila Amolo.
Gine Rading, jaduong' Rading huwa gi kanyo. Dr. Balawanga. Joge muntie. Ma utiende muwinjo ga cha, urwaka koso ok urwaka?
Party nyaka grassroots. Kae en ODM. Erokamano.
Haya, koro
Koro an ma jakom nyocha oora ni mondo aland injili mar jakom gi ODM e Gem ka. Koro atiyo Kisumu, aloso Kisumu weekday.
Remb nyithindwa.